I want to ask you, Mr. ERICK OMONDI, what kind of business have you decided to start? Ni biashara gani umeanza? Saizi niko kwa kina Albert. Hapa ni kwa kina Albert. Hii ni biashara gani umeanza? ERICK OMONDI, I'm asking you, which kind of business umeanza? Hii pesa zenye Wakenya wameanza kulia zinapotea. Mbona zinapotea? Mbona pesa zinapotea? When you are the only person mwenye uko na access kwa their M-Pesa. So Kenyans, mimi sina ubaya na ERICK OMONDI. But kitu nataka tukue nayo ni transparency. Hii vitu ya kuchanga mipesa online, mtu anakuja kwa mzazi wa mtu anamwambia nipatie namba yako na pin yako ya M-Pesa, zitakoma na tunaenda kuwakomesha this round. Na mimi ndio kiboko yenyu, mpende mkatae, nitawakomesha. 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 You are not going to con from other Kenyans. Wacha wamalize mkutano pale, baba ya Albert anakuja, nataka kuongea na yeye, nisikie aniambie the full report, alafu that report I'm going to deliver it. Hata kama itabidi nipatie Lulu Hassan aeke kwa Citizen TV tukuanike, nitakuanika. Give me today and tomorrow. Nitakuanika na tabia zako.
What did you feel when uliona the president ameongea na president and other leaders now started coming in?
Betrayed. I was betrayed. I was disappointed. I was angered because we lost a brother. He lost a son in the hands of government agencies. So I really felt betrayed. I really felt betrayed by that. Yes.
ERICK OMONDI, nikuulize, wakati huyu mzee alikuwa anatongoza mama ya huyo mtoto mwenye amekufa, were you there? ERICK OMONDI, wakati baba ya ALBERT OJWANG alikuwa analala na mama ya ALBERT OJWANG akimpatia mimba, were you there? Wewe ndio ulikuwa una control mzee vile ambavyo atafanya ndio apate kijana, were you there? Wakati huyu mzee alikuwa analea huyu mtoto na mashida, ama wakati mama ya huyu Ojwang alikuwa anabeba huyo mtoto miezi 9, yale magumu alipitia na hiyo mimba, wewe ulimsaidia kubeba hiyo mimba? Nauliza ERICK OMONDI, ulimsaidia kubeba hiyo mimba? Huyu mzee bibi yake akajifungua mtoto baada ya kumbeba miezi 9. Wakalea huyo mtoto kutoka akiwa mchanga, akakuja akakuwa mtu mzima. Huyu mzee amesema kwamba aliteseka na huyu mtoto kwa Kware miaka 20 huko Kilifi, Mombasa, akiwa analea familia yake kupitia pesa ya Kware. Hivyo ndio mzee aliweza kusema. ERICK OMONDI, nakuuliza, were you there to help this man?
Umenivunja mkono, umeniua, kwa nini uniue? Unanidai nini?
Uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Ni uchungu anaohisi Meshack Ojwang kufuatia mauaji tatanishi ya mwanawe anayeaminika kuuawa mikononi mwa polisi. ALBERT OJWANG ambaye alikuwa mwalimu katika shule moja huko Voi, alikuwa mwanawe wa pekee na tegemeo kubwa katika familia hiyo.
Saa hii nimebaki mkono mtupu. Nani atanielekeza katika maisha iliyobakia? Mtoto wangu nimemsomesha kwa taabu katika kaunti ya Kilifi kwa kazi ya Kware, nikijinyima kwa ajili ya mtoto wangu kusoma. Alipohitimu nilikuwa nina matumaini, ndiposa nikatoka huko nikirudi Nyanza nikae nyumbani, kwa sababu mtoto amefika mahali pa kunishika mkono.
Mauaji yake yameiacha familia hiyo na majonzi makubwa, hasa kwa babake mzazi anayesema alikuwa na matumaini makubwa ya ufanisi wa mwanawe maishani siku za usoni.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hii ni simulizi ya vita baina ya ERICK OMONDI na baba ya ALBERT OJWANG. Ladies and gentlemen, kumbuka baba ya ALBERT OJWANG amekuwa akilia ya kwamba pesa zenye Wakenya walimchangia, my friend, zimekuwa zikipotea.
Kwa ile account yenye hizo pesa huwa zinawekwa, unaona. Na pia vile vile tuliweza kuona pia Eric Omondi jinsi ambavyo aliweza kuzungumza kuhusu baba ya Albert Ojwang akisema ya kwamba alifeel betrayed, unaona, alifeel betrayed na baba ya Albert Ojwang kuona ya kwamba amemsaidia kuchangisha mamilioni, alafu all of a sudden anamuona tena ameshikana na Sakaja, ameshikana sijui na Raila Odinga, ameshikana na William Ruto, ameshikana na Gladys Wanga. So alifeel betrayed, akaamua kuachana na huyo baba kwa sababu huyu baba alienda to an extent ya kuenda kutolesha paybill nyingine kwa msichana kwa jina Hanifa, unaona,
How much have you raised for Albert Ojwang?
Albert Ojwang, we put the father's number. Ikajaa. Hiyo ni pesa ngapi?
500.
No, ikijaa 500 na ikanga kwa M-Shwari inajaa. A phone can handle how much per day?
I don't.
1 million.
1 million.
So tuliweka simu ya Baba Albert ikajaa. Hiyo ni?
1 million.
Tukaweka simu yake ya pili ikajaa. Hiyo ni?
2 million.
Tukaweka simu ya mama ikajaa. Hiyo ni?
3 million.
Tukaweka simu ya bibi ya Albert ikajaa. Hiyo ni?
4 million.
Aya, nilienda nikafungua pay bill. Ile pay bill niliweka Family by Force. Yeah? Niliweka Family by Force iko na mama, nili include wife na mother. Hiyo pay bill tukiongea iko na 2.6.
2.6.
So inakuja
Ni 4 plus
ni 4 plus. Baba ako na 2 million, mama ako na 1 million, wife ako na 1 million, na hapa kuna 2.6.
6.6.
6.6 million. Yes.
That is what
That is what, but you see now I'm talking as of then. Sijapigia bank. 2.6 million ilikuwa last week. Na unajua watu wanaenda kutuma do. Mimi nakwambia hiyo simu ilijaa ile siku nilipost Baba Albert ilikuwa na 1 million. So inamaanisha the following 24 hours iliendelea. So we are roughly at maybe 10 million.
Wow.
Roughly.
kitu ambacho hakikumfurahisha, unaona. So ndio maana nimekuja hapa guys, nimeweza kuona jinsi ambavyo mmekuwa mkicomment kwa zile story nimeweza kutoa kuhusu Eric Omondi na baba ya Albert. Unaona kuna mixed reaction pale kwa comment section. Kuna watu wenye wana support Eric Omondi na kuna wale pia wana support mzee kwa kuweza kukubali pesa kutoka kwa Ruto. So ndio maana nimeweza kukuja hapa guys, ili tuweze kuanalyze na nyinyi polepole, ndio tuweze kuelewa hii beef baina ya Eric Omondi na baba ya mwenda zake Albert Ojwang, ni nani mwenye ako right hapa kukuwa na beef, unaona. So mzee Albert Ojwang, ladies and gentlemen, ama mzee Ojwang baba ya Albert, tunamuona pale nyumbani akiwa ametulia kwa kiti yake pale, akiwa anaenjoy kivuli ya muti pale, wakati ujenzi wa nyumba yake inaendelea, unaona, na akionanga polepole zile news zenye zinatoka kwa mitandao, watu wakimwelekezea, unaona. Ndio maana nimeweza kukuja hapa guys, nataka tuweze kuchambua hii kitu na nyinyi polepole, ndio tuweze kuelewa zaidi ni nini haswa kiliweza kufanyika baina ya Eric Omondi na huyu mzee. So iko hivi ladies and gentlemen, baada ya mzee kusikia kwamba Eric Omondi alisikia uchungu kwa kufeel betrayed, unaona, ndio maana sasa hivi mzee ameshangaa, Eric Omondi ni nani? Mimi kabla mtoto wangu akufe sijawahi kutana na Eric Omondi tukasalimiana ama akaninunulia soda. Mbona Eric Omondi ana feel betrayed? Ni nini hii yenye Eric Omondi alifanyianga mzee, yenye mzee alifaa kuishi kumkumbuka akimsifingi akimpigianga magoti? Kama sio wewe Eric Omondi, singekuwa mahali penye niko. Unaona, huyu mzee, wacha nikuambie, amepoteza mtoto wake, mtoto wa kipekee, mtoto ambaye hatawahi kukuja tena. Unaona, huyu mtoto alipotea hivyo guys. Huyu mtoto amebakisha kuzikwa. The only thing yenye huyu mzee anaweza pata ni justice, na hii justice hawezi akaipata kupitia mtu yoyote. The only people wenye wanaweza patia huyu mzee justice ni mahakama, kwa sababu hii kesi iko mahakamani. So Eric Omondi kusikia betrayed, Eric Omondi, nikuulize, wakati huyu mzee Alikuwa anatongoza mama ya huyo mtoto mwenye amekufa. Were you there? ERICK OMONDI, wakati baba ya ALBERT OJWANG alikuwa analala na mama ya ALBERT OJWANG akimpatia mimba, were you there? Wewe ndio ulikuwa na control mzee vile ambavyo atafanya ndio apate kijana. Were you there? Wakati huyu mzee alikuwa analea huyu mtoto na mashida, ama wakati mama ya huyu Ojwang alikuwa anabeba huyo mtoto miezi 9, yale magumu alipitia na hiyo mimba, wewe ulimsaidia kubeba hiyo mimba? Nauliza ERICK OMONDI, ulimsaidia kubeba hiyo mimba? Huyu mzee bibi yake akajifungua mtoto baada ya kumbeba miezi 9. Wakalea huyo mtoto kutoka akiwa mchanga, akakuja akakuwa mtu mzima. Huyu mzee amesema kwamba aliteseka na huyu mtoto kwa Kware miaka 20 huko Kilifi, Mombasa, akiwa analea familia yake kupitia pesa ya Kware. Hivyo ndio mzee aliweza kusema. ERICK OMONDI, nakuuliza, were you there to help this man? Were you? You are not there. So wakati huyu mzee mtoto wake alikuwa mtu mzima, akakuwa blogger, akaanza kupost vitu zake kwa mtandao, wewe ulikuwa rafiki ya mtoto wako wa mtoto wa mzee? Haukukuwa mtoto wake, ama haukuwa rafiki ya mtoto wake ERICK OMONDI? Huyu kijana alipost story mzito kuhusu ufisadi wenye inaendelea Kenya. Akasababisha mwenye alipost huyo Mr. Eliud Lagat akatumana aendewe aletwe na apigwe hadi kukufa kwa police station cell. Ulikuwa pale? Haukukuwa pale. Baada ya mtoto kukufa, huyu mzee amekuja kwa mtandao akalia. ERICK OMONDI, mzee hakuchukua simu yake akakupigia akakwambia kuja unichangishie pesa. Hapana. Wewe ulinusia nusia hivi ukasikia mahali kuna pesa, ukaona huyu mzee my friend unaweza tengeneza na yeye pesa, ukamtafuta wewe mwenyewe kwa sababu ni mjaluo mwenzako, mkaenda mkakoroga pale Kijaluo, manogi kata ginene bado kit kata uon gi manoga man majel majel kata mwenyewe, ukaongea Kijaluo. Huyu mzee akadhani ya kwamba wewe ni jamaa mungwana na wewe umeelewa uchungu wake. So wewe mwenyewe ukapeana namba ya simu, which was very right. Hiyo nayo lazima tukubaliane. ERICK OMONDI, kwa kupeana namba ya mzee ulifanya mzuri. Wakenya wakatuma pesa wakiwa na umoja, wakajaza hiyo simu. Wewe mwenyewe kwa statement yako wakati ulikuwa unahojiwa unasema mara ya kwanza mzee alitumiwa 500, simu ikajaa, mkaweka kwa M-Shwari. Tena mkakuja tena wekewa tena 500 ikajaa, mkaweka kwa M-Shwari. Hiyo ni milioni 1. Simu ikawa tena haitabeba tena pesa tena. Tena tena simu ingine, mzee anakuanga na simu kadi mbili. Tena hiyo mkajaza milioni nyingine. Tena mkaenda kwa simu ya mama mkajaza milioni nyingine. Mkaenda kwa simu ya bibi mkajaza milioni nyingine. Sasa wewe ulimanage kuchangia mzee milioni 4 kwa statement yako. Haya, alafu pia ulipoona bado watu wanaendelea kutuma pesa, ukatafuta another alternative. Ulikuwa ufungulishe mzee paybill yenye watu watatuma, kwa sababu paybill ya nini hii ya kutuma pesa hainanga limit, unaona? Sasa badala wewe ufungulishe tu mzee paybill yake ya familia, mzee msikizane tu ya kwamba wakati michango zote zitaisha, kati yako itakuwa pesa ngapi. Hivyo ndio ulikuwa unafaa kufanya. Lakini usiseme ya kwamba una feel aibu kuambia mzee kati ni ngapi. Hizi pesa unapochangisha wewe ndio unajiamulianga mwenyewe ni ngapi unatoa pale na ni ngapi unabakishia nani muhusika. Sasa wewe ukaenda ukachukua paybill ya sisi kwa sisi, ukaenda ukahadi ndani watu wengine watatu, mzee, mama na pia bibi ya mjane ama bibi ya mwenda zake. So ulipoongeza pale sasa beneficiary wanakuwa watu wangapi? Wanakuwa watu wanne. Sasa wewe tena umekuwa beneficiary na mtoto sio wako. Umekuwa tena beneficiary na wewe hata you don't have even any relationship with those people. Unaona? Sasa kidogo kidogo watu wa X, na kwa sababu mwenzao ndio waliuliwa, watu wa X wakauliza mzee, mbona wewe ukachukua uamuzi wa haraka kuchukua ERICK OMONDI na kumweka pale kwa nini badala ya sisi tuamue ni nani tunamweka pale? Kumbuka huyu ni mwana X. So sisi ndio tulikuwa nafaa kuamua ni nani mwenye atasimamia michango. Ndio maana unaona watu wa X waliamua kuchukua Hanifa kwa sababu Hanifa Wanga anaonekana kwa street akipigwa na tear gas, akidemonstrate, akikaa mpaka chini kwa floor, akitafuta haki ya Wakenya, na ile haki anatafuta ndio the same haki ya wana X wanatafuta. So wakaona mtu mzuri mwenye na ambaye anaweza Akashughulikia mambo ya pesa ni huyo Hanifa, unaona? Wala sio Eric Omondi. Eric Omondi yeye waliona hapana, yeye uanga anafanya vitu zake kama content, unaona? So ndio kwa maana wana X wakasema hapana, tunataka paybill nyingine. So walipo ambia mzee ya kwamba ni kwa nini hatutaki Eric Omondi, wakampea reasons zao. Mzee naye akasema ni sawa. Wakaenda wakafungua paybill na mzee akakuja kwa mtandao na akatangazia watu ya kwamba hii ndio paybill halali, hii ndio paybill mnafaa kutuma pesa, na hiyo ingine yenye ilikuwa imefunguliwa mimi sijui, na kama Eric Omondi anataka kunichangia pesa akuje asaidiane na Hanifa kutumia hii yenye imefunguliwa kwa jina yangu. Eric Omondi aliposikia hivyo akaingia mitini. Sasa hapo ndio mahali shida ilitokea. Hapo ndio mahali Eric Omondi anasema ya kwamba alifeel betrayed. Sasa ndio nauliza Eric Omondi, wewe ulifeel betrayed kwa sababu ulikuwa unajua kwa hii matanga ama kwa hii kifo ya Albert Ojwang ungetengeneza mapesa mingi, lakini mzee alikutoa nyama kwa mdomo akapatia mtu mwingine ama namna gani? Because mimi sielewi. Na ndio kwa maana unaona hata tangu uone hiyo video ya Hanifa na mzee, uliingia mitini na ukajifanya ya kwamba hata hujui huyo mzee. That is very wrong bana, that is very wrong. Haufai kukua unatekia advantage mtu mwenye amefiliwa na mtoto wake wa kipekee. Eric Omondi haufai. Unaona sasa hivi Eric Omondi unafaa uende utafute huyo mzee umuapologize. Kwa sababu ya nini? Huyu mtoto ni wake. Kama ameamua kutumia kifo cha mtoto wake kutajirika, it is up to him. Unaona, it is up to him. Wala sio wewe unafaa kumdictatia. It is not up to you. Huyu mzee anasema Wakenya muache kumchukulia venye mnamchukulia. Yeye alikaa chini na akaangalia Karizon kama mzee. Kumbuka huyu mzee ni mzee mkubwa kabisa. Huyu mzee ni mzee mkubwa na anajua ni nini anasema. So wale watu ambao mnamsaidia, mumsaidie na roho moja. Kumbukeni guys, baada ya hii matanga kuna maisha. Huyu mzee atahitaji kuishi. Wakati atazika mtoto wake atakuwa anaona kaburi hapo nje, anashikwa na trauma. Kutahitajika pesa ambazo zitafaa zimsustain, kwa sababu huyu mzee ni mkongwe na hana income yoyote. So huyu mzee atahitaji kuishi. Unaona? Wakati wenye walimuua watoto, Mungu atajua venye atadili na yeye na wao. As long as sio Mr. Eliud Lagat ametoa pesa akasema mzee, kwa sababu ni mimi ndio nilisababisha mtoto wako kukufa, nimeamua kukupatia milioni 2, kwa sababu sio yeye alitoa. Then watu hawafai kuona kama huyu mzee ni mnyama. Unaona? Jiwekeni kwa hiyo kiatu. Jiwekeni kwa hiyo kiatu. Huyu jamaa ameuliwa na sio ati justice haitafutwi. Unaona? So wale watu wenye mnapiga huyu mzee vita na Eric Omondi, hiyo kukasirikia unakasirikia mzee, wacha nikuambie, hiyo inaonyesha ya kwamba wewe sio mtu mzuri na inafaa ujiangalie kabisa, ujiangalie. Hizi mambo za michango zitakuja kuletea shida. Uchanga pesa kwa uzuri, unaona? Kama huyu mzee aliamua kuongeza watu wengine pale, mngeenda mshirikiane na Hanifa. Lakini ukisema ya kwamba ati wewe ufanyangi kazi na watu wengine, wewe kama ni kusaidia unatakanga unasaidia watu ukiwa single handedly, that is very wrong, that is very wrong. Unaona? Kwa sababu wewe ulikimbilia mzee, sio mzee alikutafuta. Na kwa sababu wewe ni mtu unaeleweka kwa michango, uko na chama yako ya sisi kwa sisi, hata wewe siku moja unataka usimame kiti, unafanyanga kazi mzuri. Lakini Eric Omondi, saa zingine kuna saa zingine vitu zingine, my friend, let me tell you, hata kama umezoea kukulia, kuna mahali pengine unaamuanga kuacha, yani unaamua tu kuacha, unaona? Huyu mzee hata huku kufaa kumkasirikia. Kama huyu mzee aliamua kufanya vile alifanya, wewe chenye ungefanya tu ulifaa kunyamaza na uache maneno mingi, lakini sio kwenda ukichambanga huyo mzee. Huyu mzee wacha nikwambie amechambwa sana. Nimeona mpaka Diana Rose, Diana Rose of all people, anasema ya kwamba mzee Baba Albert Ojwang akomboka. Ati huyu mzee my friend, hizi pesa amechangiwa zote my friend ni mboka. Huyu mzee ati sijui Gladys Wanga amempromise wakiwa na Ruto ya kwamba 2027 atakuwa nominated MCA kwa area yake. So huyu mzee hatahitaji kuhangaika. Nominated ni kumaanisha ya kwamba atapewa direct nomination kwa kiti cha UMCA. So you can imagine huyu mzee for the next 5 years zenye zinakuja kutoka 2017, ladies and gentlemen, ama 2025, sorry, you know hizo numbers zinanichanganya. Kutoka 2027, ladies and gentlemen, huyu mzee atachaguliwa, na akichaguliwa, ladies and gentlemen, kila kitu itakuwa sawa. So mimi kama Jackson nimeweza kuona na nikasema ni lazima pia niweze kuwaletea msikie vile Diana Rose anasema, ndio pia muweze kujua ni aje. Unaona?
Wacheni niwaambie, baba ya Albert akomboka.
Na as we speak amekuwa promised kukuwa nominated as MCA Homa Bay County. Nimewapatia hiyo news sasa mjue. Sawa? Hizo makesi mnafikiria zitafika mahali hakuna. Keep that on record. Tumeelewana guys? Ehe. So you make sure you keep this so that you can watch for 2027. Mtaona kama yuko huko.
So baada ya huyo Diana Ross kuzungumza, ladies and gentlemen, na ndio maana mimi nimeweza kukuja hapa guys, ili tuweze kujua ni nini mbaya, ni nini mbaya, kwa sababu let me tell you, hizi vita za Eric Omondi na baba ya Albert Ojwang, hizi vita sio mzuri, unaona. Pia vile vile nimeweza kusikia pia Shims Media, mwenye na ambaye alikuwa ameenda pia kwa hiyo boma pia kuenda kupeana risala zake za ramberambe, alifika pale na akapatana na mzee na akaweza kuhoji mzee pamoja na familia kwa hiyo kijiji. Waliweza kusema maneno mengi sana kuhusu vile ambavyo pesa zimekuwa zikidisappear. Yaani unakuta Eric Omondi sijui alifanyanga aje hiyo namba, unaona? Yaani mzee anapata message lakini kwa upande mwingine akienda kutoa hiyo pesa anaambiwa hakuna pesa. So ni kama kuna sim card mbili, ni kama kuna sim card mbili, sim card ambazo zinatumika. Unaona, hizi sim card zinatumika ladies and gentlemen, kukamua mzee, unaona. So mzee yeye hajui nini kinaendelea, na ni kama Eric Omondi yeye wakati uanga anachangia watu, anaichanga mtu namba ya simu na pin, alafu ni kama kuna venye uanga anafanya mambo zake pale, ana create labda sim card mbili, so unakuta the same number iko na sim card mbili, so unashindwa mtu kama ako na simu hapa, how comes pesa zinatolewa kama hii simu yako ndio sio? Yani hapo ndio mahali kuna tatanishi.
So guys, niko hapa kwa kina Albert Ojwang, hiyo ndio nyumba yake. That one, hiyo ndio nyumba yake. Babake ndio ule, ndio ametoka kurudi pale nyuma yangu, wako kwa mkutano. Hii ndio nyumba wanajengewa hapo nyuma. But there's something fishy ambayo ina happen and hata yeye anashangaa. It is not good. Can you imagine that Kenyans have been sending money to a certain number ya Baba Albert? I am not blaming Sisi kwa Sisi because Sisi kwa Sisi I think Eric Omondi ndio ana control kila kitu. But a report ambayo nimepewa, hiyo namba ya Baba Albert ambayo waliweka pale kwa page ya Eric Omondi kwa hiyo group ya Sisi kwa Sisi, there's something fishy ambayo inafanyika kwamba pesa inaonekana kwa messages inaingia, but hiyo pesa Baba Albert akienda kuwithdraw hakuna kitu kwa M-Pesa, mpaka pesa yake hakuna.
So inasemekana baada ya mzee kuona pesa zinadisappear, hata yeye mwenyewe akijaribu kutoa pesa hazitoki, zinasema pesa hakuna. Sasa waliamua kuenda pale kwa zile maduka za Safaricom, wakaenda kufunga, wakasema ya kwamba wamefunga. So mwenye amekuwa akitoa pesa alijaribu kutoa, message ikaenda kwa mzee ikamwonyesha kwamba kuna mtu amejaribu kutoa pesa na akapata ya kwamba pin imebadilishwa. So hizo ndio vitu ambazo baba ya Albert Ojwang anasema, na mimi niko na hakika kabisa kabisa huyu mzee ako right, kwa sababu hakuna mtu kama huyo mzee namna hiyo anaweza kuja kwa mtambo ama kwa mitandao akuje adanganye watu waseme ya kwamba ati anaibiwa. Eh? For what reason? Like seriously, for what reason? So wale watu pia wenye mnasema ya kwamba huyu mzee awachane na Eric Omondi kabisa, sisi tunatambua Eric Omondi, tumekuwa na Eric Omondi kutoka kitambo tu, yeye ndio tunajua. Huyu mzee si atosheke na zile pesa amechangiwa na Ruto, atosheke nazo. Guys, let me tell you guys, ni uchungu sana. You know guys, let me tell you, ile kiatu huyo mzee amevalia sasa hivi vile inamfinya yeye ndio anajua uchungu wa hiyo kiatu. Nyinyi wenye ambao mko tu mahali umekaa tu, wacha nikwambie, maisha yenu ni mzuri, mko na mafriji zimejaa manyama na makuku, zimejaa maziwa, mitungi kubwa kubwa. Let me tell you guys, you will not understand, you will not understand. Wale watu wenye wako ushago ndio wanajua ile jua vile inawakanga guys. Kuna jua inawakanga huko hivyo nyumbani, wacha nikwambie. Mnajaribu kuangalia kwa nyumba, mnaangalia, mnaangalia, kuna chochote. Life ni ngumu. Alafu not forgetting ya kwamba mwenda zake ameacha watoto. Amewacha watoto ambao sasa hivi wanafaa kukua wanakula, wanafaa kukua wanasoma, na hao watoto wanafaa pia wakikuwa watu wakubwa wanafaa kwenda university. Ni nani ataprovide hao watoto wakati hata Baba ya Ojwang hana watoto wengine either vijana ama wasichana, ni nani atakuja kumsaidia? So hizo ndio facts ambazo tunafaa kuangalia hapa. So I think hizo ndio facts zenye ambazo mzee aliweza kuona, na pia vile vile kuna wazee ambao pia walimkalisha chini wakamwambia mzee, you know what, watoto wengi sana wameuliwa kwa maandamano na hawajawahi lipwa. So wewe umeweza kuchangiwa pesa na pia vile vile umeweza pia kusaidiwa na president, tafadhali tosheka. Hata ingawaje hizo pesa milioni 2 zenye President Ruto alitoa, sio ati alipatia mzee kwa mkono akamwambia shika, hapana. Alizipeana lakini na condition. So alisema ya kwamba familia waende wakuje na watu wa bank. Hizo pesa zinapatiwa watu wa bank wafungulie bibi ya mke wa mwenda zake account, wamwekee pesa kwa hiyo account, unaona? So hizi pesa zimetolewa kwa sababu ya pande ya mama watoto ambaye ni mke wa mwenda zake, unanielewa? Wala hazikupeanwa ati ziende kwa mzee, unanipata? So Raila na yeye pia inasemekana alitoa pesa pia milioni 1, pesa ambazo bado hizo pesa mzee hajazipata namna hii, hajazishika. Gladys Wanga pia inasemekana pia ali promise pia pesa. Na pia vile vile pia hii mjengo mnaona ikiendelea pia inatengenezwa pia na the same governor Gladys Wanga. So ukiangalia vile ambavyo mambo zinaenda guys, unless hii matanga iweze kuisha ndio ili mzee aweze kufanyishwa interview ndio aweze kuelezea. Hauwezi saa hii kufanyishwa interview uexplain vile ambavyo pesa zako zinapotea ama vile labda hata Eric Omondi labda hata amedanganya, labda hata huenda ikawa hata labda hizo milioni anasema sijui milioni 4, labda hata hakuna kitu kama hiyo. So labda huyu mzee labda hata ameshtuka kuona Eric Omondi anadanganya. So Eric Omondi ye argument yake ni kwamba ati wakati aliachana na mzee akaamua kukaa kivyake, aliwacha mzee akiwa na milioni 6.6. So you can imagine sasa hivi wakati alimwachanga ati account bado ilikuwa inaendelea bado kuingia pesa, watu bado walikuwa wanaendelea kutuma, na anashuku sasa hivi mzee anafaa kukuwa na milioni 10 kando na zile zenye alitolewa na Ruto na Raila na Gladys Wanga. Sijui kama mnanipata. So hizi story my friend hazijakuwa confirmed, unaona, hazijakuwa confirmed hata kidogo. So mimi langu tu hapa hivi naweza tu nikaambia huyu Eric Omondi ya kwamba tafadhali, please Eric Omondi, tafadhali na kuomba please wachana na hizi maneno, kwa sababu sio tu baba ya Albert Ojwang peke yake nimeona akicomplain. Kumbuka mama pia ya huyu Boniface Kariuki pamoja na baba yake walikuwa wameenda kutembea Kenyatta for the first time kwenda kuona progress ya mtoto wao tangu afyatuliwe risasi na huyu mwanaume kwa jina Masinde Baraza. Walipofika pale Kenyatta waone mtoto wao, ladies and gentlemen, walipata mtoto wao bado ako kwa ICU, mtoto wao bado amelazwa. Unanielewa? Mtoto wao bado amelazwa na hajawahi jisikia hadi wa leo. Kumbuka wakati alifyatuliwa risasi, ladies and gentlemen, alifyatuliwangwa risasi ikaingilia huku ikatokea pande nyingine. So inasemekana ile damu yenye alikuwa amemwaga mahali alifyatuliwa, ladies and gentlemen, hiyo damu ilikuwa na chembe chembe za akili, unaona? So you can imagine kama ile damu ilienda ikachanganyikana na akili, na madaktari wamekuwa wakijaribu kuosha akili, kuseparate akili na damu, ndio at least huyu jamaa arudi, at least kama ni kupona apone. Lakini let me tell you, chances za huyu kijana kwa jina Boniface kupona ni less, ni chache sana, unaona, ni chache sana, kwa sababu kichwa once ishalipuliwa na shotgun, juu ile bunduki yes ilikuwa rubber bullet, lakini ilikuwa ni shotgun my friend. Hiyo shotgun my friend, pressure yenye ilitoka nayo hiyo risasi ikalipua huyo jamaa kichwa. Yes, ilipasua na ikapenetrate kidogo, hata ingawaje haikufika ndani sana, lakini kumbuka ile skull ya kichwa iliwachwa na cracks, na hizo cracks ladies and gentlemen zimetampa na nerves za kichwa. So inasemekana huyu kijana ajulikani kama atapona, na hata hakipona hawajui kama hatawahi ongea. So hii ni kitu tu wanajaribu kuona tu, wana gamble tu na maisha ya huyo kijana. So mama analia, anasema anataka justice. Pia Wakenya pia wamsaidie aweze kupata justice.
Mtoto ako aje? Jana alikuwa afanyiwe surgery ya pili, ni jana. So far ako aje, amerespond aje, na madaktari wanasema nini? Si ndio? Uko sawa? Sawa.
Naitwa Susan Njeri.
Na huyo kijana anaitwa Boni wangu na niye first born. Jana ako mbaya sana, tumemwona daktari anafanyaga kazi yake, naona anapona. Tunataka mtusaidie na maombi, na yeye manafanya na manasaidiaga na baba yake kwa huka. Sina mingi.
Na pengine bado ako ICU, ako wapi saa hii?
Ako ICU.
Unaweza tuambia tu ako wapi? Tuambie tu ako wapi na ulimwona saa ngapi?
Tumemwona kitu saa ngapi jeli?
Saa 7.
Saa 7.
Alright, ako tu ICU. Okay. Tuende kwa dada. Tutaongea na wewe. Okay. Tuanzishia majina yako, utuambie wewe ni nani kwake.
Kwa majina naitwa Rosemary, mimi ni auntie ya Mboni. Yeah.
Okay, na pengine mtoto so far vile mmemuona ako aje?
Mtoto vile tumemwona leo ako at least, sio kama jana. So hata sisi tumeshukuru Mungu na tukamwombea Mungu sana. Yeah.
Na pengine surgery alifanyiwa?
Surgery alifanyiwa na tunaona iko na change. Yeah. Au madaktari wamejaribu.
Kuna ingine ambayo imebaki?
Hakuna ingine wametuambia, unless watuambie baadaye. But sasa hiyo hakuna yeyote wametuambia.
Na pengine wito wako ni upi kwa serikali na watu ambao watatazama news? Wito wako ni upi?
Mimi ile kitu nitaomba serikali at least waangalie hawa watoto wetu, juu hata wao wenyewe wako na watoto, hao askari bado wamezaa, so wakuwe waangalifu sana kwa watoto. Yeah. Waangalie mwenye ako na makosa, mwenye hana waachane na wenyewe.
Na pengine leo mlikuja hapa kufanya nini?
Mimi Leo tulikuja kuandika statement, lakini tukaambiwa kesi iko mbele, so tunaendelea, tutaifuata vile iko.
Hapa. Okay, asante sana.
So tena pia hiyo familia pia vile vile nimeona pia baba ya huyo kijana mwenye tena ako kwa ICU tena anateta tena anasema tena, wakati ERICK OMONDI pia alienda kwake alimpromise wanaenda kumchangia pesa, akamuitisha simu na pin watu wamchangie. Sasa tena huyo mzee anasema tena yeye pia na yeye pesa zinaingia, na hizo pesa zinapoingia akitoa hazitoki. Kama kuna vile alikuwa ameona kuna 200,000 zimeweza kuingia, akijaribu kutoa anaambiwa haina kitu. Sasa anashangaa, akaenda hadi akatafuta Moses Kuria, yule former Gatundu MP mwenye aliweza kufutwa kazi na Ruto kama CS, unaona? Yule former Gatundu mwenye na ambaye pia wakati Musando aliuliwangwa na akapatikana kwa msitu akiwa amekatwa kidole na ametupanishwa pamoja na mwanamke, ati wakisema ya kwamba ati alipatikana na bibi ya mtu alafu bwana ya huyo mwanamke akamuua na akaenda akamtupa. So huyu former pia kumbuka, wakati gari ya Musando ile Range ilipatikananga pale hivyo Kasarani pale estate, pia huyu former Gatundu MP alikuwa ameendanga pale hivyo, ladies and gentlemen, na watu wanashuku sijui alipatikanaje pale, na akapost akaanza kusema ya kwamba sisi huku tunatafuta mtu na kumbe mtu yeye ako tu kwa nyumba ya mtu, my friend, na wanawake akikulana kidogo kidogo ndo Musando akapatikana akiwa ameuliwa. So the same person guys, wacha nikwambie, ndio ameweza kuonekana pia na huyu kijana na huyu baba ya kijana wetu kwa jina BONFACE KARIUKI. So alikuwa pale wakazungumza, akajaribu pia kumuonyesha jinsi ambavyo message ilidisappear na haelewi ni kwa nini, na akipigia pia Safaricom wanamwambia ai, pesa zimetolewa. So hatuelewi ni mchezo gani ERICK OMONDI anacheza. Haiwezi kuwa a coincidence baba ya huyu Albert anateta na pia baba ya huyu BONFACE anateta. It cannot be a coincidence, unaona? Hauwezi tajirika na pesa za wizi, unaona? Hauwezi tajirika na pesa za kuibia watu in the name of unawasaidia. Unanipata? Nimeweza kuona hata Shims Media alienda pale kwa boma akaweza kupeana onyo kali sana kwa ERICK OMONDI akimwambianga mimi nitakuexpose, na I can even go further hadi kukuexpose kwa Lulu Hassan pia akutangaze dunia ikujue, kwa sababu kuna msichana pia alikuwa Saudi Arabia alikufianga huko. Familia ikatafuta ERICK OMONDI, ERICK OMONDI akaanza kuchangisha pesa. Hizo pesa zilichangwa pia ERICK OMONDI wakakula na wakusaidia hiyo familia hadi huyo msichana akazikangwa Saudi Arabia. So hiyo familia bado ina demand zile pesa zenye watu walikuwa wamechanga, ERICK OMONDI apeane, na ni pesa.
Mingi, unanipata? So ukiangalia hii kesi guys, ukiangalia ni kesi na ambayo, ladies and gentlemen, inashtua sana. So this is the reason why nimekuja hapa leo ndio niweze kuzungumza na Eric Omondi ama na wafuasi wa Eric Omondi. Kusaidia watu ni vizuri, lakini ni vizuri unasaidia watu ukiwa genuine. Unaona, kuwa msafi kama pamba. Wewe enda tu kwa familia umwambie ni aje mzee, mimi nataka tuchangishe pesa hizi pesa nataka to make sure umepata maisha mazuri. Huyu Eric Omondi angewacha tu mzee achangiwe pesa. Akishachangiwa pesa, sasa hata Eric Omondi angeenda hata huko ushago akite kambi pale, akuwe kama foreman wa mjengo ya mzee, aamue kujisaidia hata mzee ni nyumba aina gani atatengenezewa, nyumba kali sana. So watu wataendelea bado kutumanga pesa wakisikianga sympathy, na mzee pale naye anaendelea tu kulia akiambianga watu, Eric Omondi wewe mtoto wewe. Eric Omondi anapata baraka, watu pia wanamsikilia pia huzuni wakimwambianga Eric you are the best, tupatie namba yako pia hata sisi tukusurprise pia wewe, what you are doing is good. My friend, Eric Omondi angekuwa saa hii akisimamia nyumba mpaka ile siku itaisha, mpaka ile siku mwili wa Ojwang itapelekwa nyumbani, na kila mtu angekuwa na furaha. Eric Omondi angekuwa na furaha na pia familia ingekuwa na furaha, na yeye mwenyewe pia hata angetengeneza pesa mingi sana zenye ametumiwa na watu. Juu kuna watu pia wangemtumia pesa wakimwambianga hizi sasa ni zako, wachana na zile tumetumia mzee, hizi nazo pia ni zako. Lakini sasa unaona katika hii kesi, ladies and gentlemen, Eric Omondi kama sio zile pesa zenye amejichukulia yeye mwenyewe, ameharibu pia jina yake na pia reputation yake. Sasa hii kitu itafika mahali watu watakataa kuchangia watu wenye wako na mahitaji serious. Unaona? Mimi nimekuwa nikiletea hapa watu kesi ya msichana kwa jina Susan Wairimu. Huyu msichana ako na umri wa miaka 36 na ako na shimo kwa roho. Huyu msichana aliweza kusoma hadi university na akagraduate. Lakini huyu msichana, ladies and gentlemen, kwao hawana kitu, ni maskini. Unanipata? Lakini huyu msichana wakati alikuwa mdogo alikuwanga na complications za kuanguka angukanga, anaanguka anaanguka anaanguka, akapelekwa hospitali akapatikana na mashida, wakaanza kumfanyia maoperation za mgongo. Sasa huyu msichana, you can imagine, hata hiyo operation ni msichana ambaye imemcost mamilioni familia yake mpaka ikafilisikanga. Unanipata? So baada ya hiyo familia kufilisika, huyu msichana akiwa at the age of 19 ndio aliweza kujulikana ya kwamba ako na ugonjwa wa roho. So ugonjwa wa roho, ladies and gentlemen, at the age of 19, sasa hivi tuko 20 25, na ako sasa hivi na miaka ngapi? Na miaka 36. So you can imagine miaka 36 na bado uko na shimo kwa roho. Huyu msichana alipatanga kazi ya customer care, kazi ambayo alikuwa anafanya, lakini ikafika mahali oxygen yake, my friend, kwa mwili ni kidogo. Roho ikiwa na shimo, uanga asak, uanga oxygen yenye anavuruta uanga ni less. Unaona? For example, mtu kama mimi na wewe mwenye unanitazama, oxygen yenye uko nayo kwa mwili ina circulate ni around 70 to 90%, unaona? Lakini yeye anapokea only 30, only 40 to 50, 40 to 50. So unaona kuna organs zingine kwa mwili ambazo hazipokei hewa vizuri, unaona? Na sometimes huanga ana faint, sometimes huwa anashindwa kupumua. So hata ukiwa karibu na yeye uta notice ana struggle kupumua. So huyu msichana guys aliweza kusimamishwa kazi atafute ile mashini ya kupumulia. So you can imagine hii mashini guys inatoka around 100,000 kwa sababu yeye anahitaji hewa mingi. Kuna tule tu mashini tudogo pia twenye mtu wanga anatumia, lakini sasa unaona huyu kulingana na juu ni mkubwa na ako na shida kubwa ya kupumua, hewa yenye inapotea ni mingi, anahitaji tu mashini mzuri tu, mashini yenye akiwa job atakuwa nayo tu hapo kwa reception, na amejifunga hiyo kitu, kuna venye inaingizwa kwa mwili inaenda sasa na imebalansiwa ile hewa pia inaingia, unanipata? So you can imagine kwa nyumba anafaa kukuwa na kanyumba na anafaa kukuwa na hiyo ya kazini. Ya kazini kaange tu kazini, akitoka kwa nyumba anaenda anatumia hiyo ya kazini, unaona? That is the only way huyu msichana anaweza akafanya kazi na akajilipia. Lakini for now huyu msichana, imagine, hana kazi, anakaanga tu kwa nyumba huko Thika Road, na nyumba inafaa kulipwa. Yeye tu hata kubeg ni shida, utatoka nje labda kuna vumbi huku sababu ya jua, uinhale vumbi tena tena ushindwe tena. Na huyu ni msichana unasikia mpaka saa hii anaanza kusikia ni kama upande mmoja wa left umeanza kukua ni kama inaganda. Sasa huyu msichana hata ilisemekana anaweza pata stroke kama hata tafuta hiyo breathing machine, unanipata? Huyu msichana ako na mashida mingi sana, anafaa kufanywa operation ya roho, lakini age yake, ladies and gentlemen, kufanywa hiyo operation ni very risky. Kwa nini?
Huyu msichana ilisemekana ya kwamba anafaa kwenda Mater Hospital aende akaguliwe hiyo roho yake vile iko. Kama hiyo roho yake inaweza fanywa operation, wanaweza mrifaa wapi? Wanaweza mrifaa India. So hiyo Mater Hospital ndio ili aweze kukaguliwa hiyo roho, ndio aweze ku determine kama anaweza enda India. Wanataka karibu 300,000, 350,000. Huyu msichana hatatoa hiyo pesa wapi? Unanipata? Na ni lazima aende ndio wa decide kama ataenda operation India ama ata remain kwa hiyo mashini ya kumpatia hewa for the rest of her life. So asipofanya hiyo test hatuwezi jua. So you can imagine huyu ni mtu genuine, ako na shida genuine, anahitaji usaidizi, lakini hakuna mtu mwenye ako willing kumsaidia. Watu wanakimbilianga tu mahali kuna sympathy, mahali ambapo kuna pesa za haraka, mahali ambapo juu hata mimi mwenyewe huyu msichana nimemfanyia video mbili for those people ambao mmekuwa mkinifuatilia. Kuna story mbili nyuma ya hizi video zenye nimepost. Nimepost pale within a week nimefanya story mbili zake. Unanipata? Lakini ukiangalia video ya kwanza ililetea huyu msichana shilingi 395. Video ya pili ikamletea 1400 pesa ya Kenya. So ukiangalia hizo pesa hata hazijafika hata 2000. Yes, at least zimemsaidia mahali, at least anaweza nunua unga, anaweza nunua kachakula pale kwa nyumba kwa kumsustain pale, unaona? Juu hizo si pesa alikuwa nazo, ni pesa ametumia, na pia wenye wamemtumia pia Mungu awabariki. Lakini unaona huyu msichana anahitaji pesa, anahitaji mashini. Mashini ambayo hajui vile atapata. Wakati mtu kama huyu ako na a serious case yenye anahitaji usaidizi, wengine huku nao wana misuse hiyo opportunity, my friend, wana misuse hiyo opportunity. Imagine watu kukutumia pesa mpaka simu zijae, my friend, mamilioni zinajaa kujaa. Imagine, hata kama ni wewe utafanya nini? So you can imagine huyo msichana vile mnamuona na namba yake ya simu pale. Kama wewe pia una feel umeguzwa, tafadhali unaweza mpigia huyo msichana umuulize maswali. Kama uko na kitu uko nako umejibakishia, unaweza msurprise na hiyo kitu, hata yeye pia asikie vizuri na Mungu atakubariki. Huyu msichana ashaienda pao kwa Mike Sonko. Mike Sonko akamwambia akuja amsaidie, akampeleka kwa hospitali huko Kenyatta, akamlipia nini 14,000 after huyu msichana amefanyiwa test, na daktari akasema ya kwamba sasa Mike Sonko, huyu msichana anafaa kupelekwa sasa Mater Hospital, aende akaguliwe hiyo, akishakaguliwa niletewe hiyo test yenye itakuwa imetolewa na Mater Hospital. Sasa huyu daktari bado anangojanga hiyo test. Mike Sonko naye aliingia mitini. Mike Sonko anasaidia watu. Conjestina amesaidiwa na Mike Sonko. Mike Sonko usiku na mchana anasaidia watu. Lakini sijui ni nini iliingia kwa Mike Sonko, akaamua tu ku step away from this girl, na alikuwa ni kitu ameshajitolea, ashatumia already tu pesa twake pale. So tunashangaa, Mungu tu ashike Mike Sonko mahali akuja asaidie. Na pia nyinyi wa Kenya wenye mnanitazama, please kujeni tusaidie huyu msichana, please tafadhali. Huyu msichana asikufe tukimwangalia, unaona? I've been trying my best but mimi sina uwezo, unaona? Mimi hata hii story nafanyanga hapa, nafanyanga tu ndio niweze kupata hata kitu ya kukula, unanielewa? So tafadhali please, ladies and gentlemen, kwa maombi na kwa pesa na kwa vitu zenyu tafadhali, Mungu atawabariki, na najua Mungu atawabariki na Mungu atakutumia wewe uweze hata kusaidia huyo msichana. So ladies and gentlemen, wakati hizi stories za baba ya Ojwang wakiwa na Eric Omondi zinaendelea, na mimi pia ninaweza wawacha hapo hivyo, muweze kucomment hapo hivyo kwa comment section, muweze kulike hii video na muweze pia vile vile kusubscribe. Yes, nitakuwa napitia hizo comment zenyu nikisikia vile mnasema kuhusiana na hii kesi ya Albert pamoja na baba yake na mzee Eric Omondi. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.